Hivi karibuni Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha jinsi ambavyo anaona wivu mkubwa kutokana na mkutano waliofanya washindani wake ikiwemo China, Urusi na Korea Kaskazini. China imefanya gwaride kubwa la kijeshi jijini Beijing kuadhimisha miaka 80 tangu kushindwa kwa Japan mwishoni mwa vita kuu ya pili ya dunia. Rais Xi Jinping aliongoza hafla hiyo akiwa amezungukwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Trump akashindwa kuvumilia. Kwenye mtandao wake wa Truth, Trump aliandika kwamba swali kubwa ni endapo Rais Xi wa China atautaja msaada aliopokea kutoka Marekani wakati ambapo China ilikuwa inapambana na mvamizi. Akasema Wamarekani wengi walikufa China wakati wanapambania ushindi wa taifa hilo kubwa barani Asia. Trump akamalizia kwa kumpa ujumbe Rais Xi Jinping kuwa tafadhali nifikishie salamu zangu kwa Vladimir Putin na Kim Jong Un wakati mnaendelea kupanga mipango yenu yenye nia ovu dhidi ya Marekani, akimaanisha kwamba kitendo cha viongozi wa mataifa hayo kukutana ni wanapanga mipango ya jinsi ambavyo wataweza kuipindua Marekani. Sasa hayo ameandika Trump na kuzua gumzo mitandaoni kiasi cha kuacha midomo wazi hadi wa Marekani wenyewe. Kwa kifupi, Trump aliona gwaride lililopigwa Beijing ni kama ishara ya mabadiliko ya nguvu za kisiasa, kiuchumi na kijeshi duniani, kiasi kwamba China inaibuka kama taifa lenye uwezo wa kuongoza utaratibu mpya wa dunia, the New World Order, nafasi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikishikiliwa na Marekani. Marekani imekuwa ikitumia nguvu kuaminisha ulimwengu kuwa bado ina nguvu na mamlaka ya kuamua nani afanye nini, wapi na kwa muda gani katika dunia hii. Wanazuoni wengi wanasema kwa Marekani inaishi kitu kinaitwa double standard. Yaani ninachofanya mimi ni sahihi, ila ukikifanya wewe sio sahihi na lazima tulete jeshi likushughulikie. Wanazuoni hao wanatolea mfano wa jinsi Marekani inavyoikumbatia Israeli, kwamba Israeli inaruhusiwa kuwa na mpango wa nyuklia katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, lakini Israeli sio memba wa NATO, yani North Atlantic Treaty Organization. Na wapo wanaojiuliza kwa nini Israeli inakumbatiwa? Na moja ya majibu, kwa sababu kupitia Israeli Marekani inakaa mlangoni mwa Mashariki ya Kati, eneo lililojaa utajiri wa mafuta na eneo lenye mataifa yanayojiimarisha kimya kimya kama Iran. Wanazuoni hao wanaendelea kushangazwa na hii double standard, kwamba kwa nini Iran, Afrika Kusini, Korea Kaskazini isijipangie mipango yake ya kuzalisha nishati ya nyuklia mpaka wasaini makubaliano fulani na Marekani. Wanazuoni hao wanatafakari kwamba hata uchimbaji wa uranium, madini muhimu katika utengenezaji wa nishati ya nyuklia, lazima mchakato wake uangaliwe kwa umakini mkubwa na Marekani. Na ifahamike kwamba kwa Afrika madini haya yanapatikana sana Afrika Magharibi. Mwanafalsafa mzaliwa wa Zimbabwe Joshua Maponga anasema kuwa taratibu Marekani inaanza kuvua maski yake, inaanza kuonyesha sura yake halisi kuwa haipendi kuona mataifa mengine yanavyoinuka. Maponga anasema ameona Marekani imekuwa ikikaa upande wa wanyonge, upande wa Taiwan dhidi ya China, upande wa Ukraine dhidi ya Urusi, lakini linapokuja suala la Israeli na Palestina anasimama na mwenye nguvu, yaani Israeli. Wanazuoni hao wanatafakari. Sasa China, Urusi, Korea Kaskazini, Iran na mataifa mengine yanazidi kujiimarisha kimya kimya. Gwaride lililofanyika hivi karibuni Beijing halijawa na kelele nyingi mitandaoni, tofauti kabisa na haiba ya mfanyabiashara tajiri Donald John Trump, ambaye kila anapokutana na rais wa nchi fulani lazima tukio liwe kubwa, PR ya kutosha. Wakati wa China wameonyesha tu baadhi ya silaha na nguvu yake bila kelele nyingi.
Kwa hiyo kwenye hafla hiyo iliyopewa jina la Siku ya Ushindi inafanyika katika wakati ambapo China na Marekani zinakabiliwa na mvutano wa kibiashara. Na alipoulizwa kuhusu tafsiri ya gwaride hilo, Rais wa Marekani Donald Trump alisisitiza kuwa ana uhusiano mzuri na Rais Xi na akaongeza kuwa China inaihitaji zaidi Marekani kuliko jinsi Marekani inavyoihitaji China. Mambo yanabadilika. Mchakato wa kuunda utaratibu mpya wa dunia, the New World Order, ulishaanza kitambo na matokeo yake ndiyo haya, uwepo wa muungano kama BRICS na kadhalika. Ni Temsi Nshonde, mmoja wa wanazuoni.